Ila maana yake kwamba mimi ukisema wewe kusoma ghadi na nuia kufunga kesho, alghadi ni kesho, sema alghadi ni kesho. Sasa ile wakati wa maghrib ukijaliwa kusema kwamba mimi nanuia kufunga kesho katika huu mwezi wa Ramadhani kwa imani na nikitarajia mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili yake Mwenyezi Mungu insha Allah. Sasa ile nia ukiweka inakuwa wewe tayari umejaaliwa kwamba ile somo iko katika nafsi yako, tayari umekuwa na ile nia kwamba mimi nitafunga. Sasa na nia kutoka mwanzo, yule ambaye kwamba Shaaban alisema mimi Mungu akinijalia inshallah, ikiingia Ramadhani tu mwaka nitaweza kuifunga yote. Basi kwa ile nia yako Mwenyezi Mungu anakulipa, hata kama umesahau kuilaza kila siku, basi na wewe umejaliwa kwa mwenyewe tayari umetia nia. Mwenyezi Mungu anaendelea kuzungumza katika Qur'an, anasema kwamba man kana minkum maridan, katika hiyo aya tu, na yule ambaye kwamba ni mgonjwa kati yenu, au ala safari, ama yuko safarini, fa iddatu min ayamin ukhra, basi ni afunge siku zingine. Kuna watu ambao kwamba ni wagonjwa wa sukari, wale diabetes, wale wagonjwa wa sukari ambao kwamba labda ile sukari mtu akiwa hajakula inaenda chini. Unajua sukari wanasema kwamba wale madaktari wanasema ikishuka ni hatari kuliko ikipanda. Ikishuka kuipandisha ni kazi, lakini ikiwa juu kuiteremsha ni rahisi. Sasa labda uende kawa kwamba ukikosa kula ule ugonjwa tunaambiwa inakuwa kwamba wewe ile sukari yako inaanza kusumbua. Kosa kula chakula inaenda chini na inakuwa ni hatari. Mtu kama huyu akiwa na njaa unaweza kumkuta hata anatetemeka kwa ajili ya ile njaa. Kuna watu ambao kwamba ni wa maradhi kama ulcers, akiwa haja kula kile kidonda kinauma, imekuwa chronic, kwamba kila wakati lile tumbo linahitajika liwe na kitu. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba ni maradhi wako nao katika ile lifetime tunaambiwa, si ile kwamba umeugua tu basi leo umeamka unasikia kichwa kinauma kidogo ama unasikia tumbo linakusokota, hayo si maradhi. Kuna yale maradhi tunaambiwa la yurja buruhu, hayatarajiwi kupona, hayatarajiwi kupona kabisa. Tuseme watu ambao kwamba wanakunywa zile dawa za ARV, watu wa ukimwi, wale ambao kwamba kila wakati mtu anahitajika pia ale chakula ambacho kwamba kinampatia nguvu katika mwili wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema man kana minkum maridan, na yule ambaye kwamba ni mgonjwa au ala safarin, ama yuko safarini, fa iddatu min ayamin ukhra, na afunge siku zingine. Sasa ni safari gani hii ambayo kwamba tumetajwa hapa? Inshallah tutaeleza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika darsa ambazo kwamba leo ndio tunafungua. Ni mlango ambao kwamba ni wazi. Som ina mambo mengi sana. Kuna sunanu saum, kuna farudhu saum, kuna sunna za saum, kuna faradhi za saum, kuna mubtilatu saum, kuna mambo yenye kuharibu saum. Wewe ukikaa ujue kwamba jambo gani mimi nikilifanya litaharibu ile somu yangu. Tunakatazwa katika mwezi wa Ramadhani kukaa barabarani kuangalia wanawake, inaweza kuharibu ile somu yako. Tunakatazwa kuangalia picha chafu. Unakuta Muislamu kijana mchana mzima wa Ramadhani yeye na simu yake tu anaingia TikTok. Kwanza sasa hii atakana mchunge sana. Hii TikTok imekuwa ni yani ni app moja ambayo kwamba ni vile unavyoipeleka ndivyo. We kama ni shabiki wa picha za wanawake kila siku inakuletea. Najua huyu bwana yeye huingia katika hizo sehemu. Wewe kama ni upande wa kuangalia zile dua ama kama wakati wa Ramadhani zile ringtones za Ramadhani ama zile aya zikisomwa, basi ukifungua tu inakupelekea huko vile umezoesha. Kwa hivyo tuchungeni sana tusije tukaharibu saumu zetu, ndio tukaambiwa kwamba uende ikawa wewe umeshinda mchana mzima, kumbe umeshinda na njaa. Wallahi umeshinda na njaa na kiu, hauna malipo yote ya somo. Umeshinda na njaa bure na umeshinda na kiu. Yaani wewe utakuwa afadhali ule. Kwa sababu gani? Haukujizuia ulimi wako kuzungumza maneno machafu, macho yako hukujichunga kuangalia haramu. Sasa unakuta Muislamu amefunga na umekaa mchana nyumbani unaangalia movie ambazo kwamba ni chafu. Sasa hiyo somo ina maana gani? Ama uko na simu yako mahali kipembeni, wewe angalia picha ambazo kwamba ni haramu na uko na somo. Na pia vile vile si wakati wa Ramadhani. Jambo moja la kushangaza, unakuta Waislamu kwamba wao wanaona kwamba dhambi ni Ramadhani peke yake. Kama alhamdulillah ilipokuwa Ramadhani iko karibu hapo Jumatano kuna nikazi zilifuatana sijui tatu nne. Ni vizuri mashallah. Lakini sasa kwa nini tufunge Ramadhani kwa karibu tuoe? Kwa nini vijana umekaa na msichana kutoka Januari, wallahi unafanya machafu.
Ama umekaa naye kutoka mwaka jana, sasa ati Ramadhani bwana, Ramadhani iko karibu bwana, tumalize bwana. Sasa huo wakati mwingine ulikuwa ruhusiwa kweli kukaa naye? Tujiulize, huo wakati mwingine wewe kama ni shababu wa Kiislamu ulikuwa unaruhusiwa kukaa na msichana bila kumuoa? Kwa hivyo hii fikra tuitoe kwamba ati dhambi ni Ramadhani peke yake. Wakati wote Muislamu atakana ajiweke mbali na dhambi Waislamu, iwe ni Ramadhani ama si Ramadhani. Alhamdulillah, vijana walifunga nikaa, lakini sasa ndio mwanzo mpya sasa. Umwombe Mwenyezi Mungu akusamee zile dhambi zote zilizotangulia. Sasa unakuta mtu anakuambia bwana, mimi sijajitayarisha. Wewe hujitayarisha na wakana msichana kwake mwakaa naye nyumbani, hujajitayarisha namna gani? Kila siku umtafutia chakula na kula, unamwangalia mahitaji yake. Mtu akwambia bwana, sijajipanga. Hujajipanga vipi? Nikaha maustadhi mpaka tumefikia wakati umwambia mtu bwana, nakufungia bure inshallah, bure, hata hizo pesa zangu usikusumbue, kwa sababu tuogopa lile lawama, uzuie ile zinaa. Unaona, asije akapata sababu kwamba ustadhi ananiambia nataka 2000. Unaona, njoo nikufungishe bure kabisa. Unaona, bora usikizane na ule msichana mahari yake basi. Sasa kama mumeishi mwaka mzima, ni kitu gani ambacho mnafanya jambo la dakika 10? Nikaha ni dakika 10, na umekaa mwaka mzima na yeye dakika 10 ndio sema moja jipanga. Unaona, kwa hivyo tuchungeni sana Waislamu, ni hatari. Mwenyezi Mungu asema kwamba man kana minkum maridan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa wewe ni mgonjwa au uko safarini, basi funga katika siku zingine. Ile hesabu yako ilete katika siku zingine ambazo kwamba si za Ramadhani. Yaani ina maana kwamba umeruhusiwa usifunge ukiwa mgonjwa na kama uko safarini. Sasa ni safari na gani? Mimi naingia hapa Kinato asubuhi naenda Nairobi, shughuli zangu masaa 3, kisha useme mimi ni msafiri. Wewe ni msafiri na gani? Uko ndani ya gari umepumzika, huna dhiki yote. Safari za maswahaba walikuwa wanatembea kwa ngamia jangwani, ngamia wanasafiri nazo, hakuna magari, katika jangwa, jua kali. Hizi ndio safari Mwenyezi Mungu ametaja. Si ati unaingia Kinato hapo unaenda shughuli zako Nairobi useme mimi ni msafiri sifunge. Allah anakuona. Ndio Mwenyezi Mungu akamsema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Mwenyezi Mungu alijua, hakusema ya ayyuhal muslimun, alisema enyi mlioamini, kwa sababu hatofunga isipokuwa mwenye imani, hatofunga isipokuwa mwenye imani. La'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkawa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu leo kama nikaenda mahala nimejificha, hakuna Waislamu, kisha mimi nile mchana mwezi wa Ramadhani, nani atajua? Ndio Mungu akasema amanu, enyi mlioamini. Ile Mtume asema ittaqullaha haythu ma kunta wa atbi'i sayyi alhasana wa khaliq tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqil hasan. Yani ukifanya jambo muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, hata kama hapo ulipo ni mahali ambapo kwamba hakuna Waislamu, lakini muogope Allah. Kisha ufuatishe jambo, ukifanya jambo baya, ukifanya kosa, haraka ufanye jema, lile jema linafuta lile baya. Ukimkosea Mwenyezi Mungu mara moja unatanguliza jambo jema. Kwa hivyo hii ni ibada ambayo kwamba Uislamu ni ibada ambayo kwamba ni kubwa, ni ibada ambayo kwamba mpaka wewe mume ambaye kwamba uko na mke hauna ruhusa kumfungulisha mke wako. Ile mwezi ukishaandama tu vile umeandama, tumeanza leo somo inshallah, ati uko safari zako umetoka, uje umwambie mke wako fungua ni mchana. Saumu ya sunna unaweza kumfungulisha mke wako sunna, kumwambia vunja ile saumu, mimi nina muda mrefu hatujakutana na kutamani. Lakini saumu ya Ramadhani ndio Mtume akamwambia asomu li, Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume asomu li wa ana, hiyo ni baina ya mja na Mwenyezi Mungu. Hata Mtume alikuwa hana uwezo wa kuingilia saumu Ramadhani, ni baina ya mja na Mola wake. Angalia uzito gani Uislamu ambao kwamba katika saumu Ramadhani. Haya, vile vile hata kama unasafiri unaenda Mombasa, utaingia gari hapa kama ni jioni, ni tahmid ile utakaoingia, ushaswali hapa magharibi Kitui, ukafungua mwadhini, hata ikiwezekana ukala kitu kidogo iftar, hata kama utabeba chakula yako katika gari, uondoke na basi pale stage ni saa 1:30, uende ukifika kule Mtito wa Ndei ule daku yako. Yani hakuna sababu za kuepa somo. Ukiamkia Mombasa umkia alfajiri, sasa ni kitu gani kitafanya usifunge? Ni kama uko nyumbani tu unalala ndani ya gari, ule daku yako barabarani usiku, ukiamka alfajiri Mombasa unaswali, uko na somo tayari. Hakuna sababu Islam, hakuna sababu kabisa za kwamba mimi nitaruhusiwa katika huu wakati wa sasa usifunge Ramadhani. Labda iwe ni safari ya dhiki na mashaka na matatizo kila sampuli, Katika kazi labda ambazo kwamba ni kazi ngumu, umesafiri mahala mbali kabisa, jua ni kali, na ile safari labda pale huko ni mbali kabisa na mji, unaona, yani kuna mashakili fulani uko nayo, lakini hivi hivi na ibada ya saumu Muislamu sahihi katika dunia sasa. Kama kuna bwana mmoja aniambia kwamba yeye kwao si mtu ambaye kwamba anaishi nchi za Afrika, yuko nje ya Afrika. Anasema kwamba wao wakilala unaangalia saa, ukilala unaangalia saa. Yani na maana gani? Yani hata unalala jua likiwa limewaka. Kuna nchi ambazo kwamba mmelala na jua limewaka, ni usiku tayari, jua limewaka na ni usiku umeingia. Katika hizo nchi za Scandinavia nadhani, unaona wao wamelala na jua limewaka. Sasa hebu jiulize saumu yake hapa iko vipi? Atakula suhur saa ngapi? Iftari jua linazama saa ngapi? Kwa sababu hata wakilala usiku jua liko pale juu limewaka. Sasa wao ananiambia tunalala ustadhi kwa kuangalia saa, hatungoji giza. Ukingoja giza utangoja sana, watu watakuamka na wewe ndio walala. Kwa hivyo hizo zote hizi ni ahwali za dunia vile Mwenyezi Mungu anapeleka. Kuna watu ambao kwamba sasa waamka kama ni Amerika sasa bado labda ni saa 11 alfajiri sasa, kwa sababu iko nyuma yetu na masaa 8. Kwao sasa ni alfajiri, labda ndio wanaswali alfajiri, sisi kwetu ni adhuhuri, unaona. Kwa hivyo hizi hali, alafu useme mimi ninafunga naona mwezi Saudia. Saudia ni kwako, unaona mwezi Saudia. Tumesema mwezi wako ukiona ndio ufunge. Waman kana mshahida minkum shahra, ukiushuhudia mwezi wa Saudia umeushuhudia. Funga kwa kuona, somo liruyatihi waftiru, tusiende kinyume na Mtume. Fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi. Kwa hivyo hizi ikhtilafu zilianza kitambo, na si ndio mada yangu, msiweze kusema sana nimeingia katika hiyo habari ya mwezi. Hata mashehe siku hizi tuiogopa, kwa sababu ni mada ambayo kwamba mweza kuzungumza mchana mzima, mambo muhimu sana ambayo kwamba Uislamu tuko nayo, lakini tushughulikia habari ya mwezi siku moja tu peke yake ndio Uislamu wabishana. Lakini kuna mambo mangapi ambayo kwamba ni muhimu katika Uislamu yatakana tuyazungumzie. Kwa hiyo inshallah tuko katika mwezi wa Ramadhani Uislamu, na ni mwezi ambao kwamba tunaambiwa tuzidishe ibada inshallah, tutoe sadaka kwa wingi Waislamu, tusome Qur'ani kwa wingi. Sasa ndio nakumbuka tasbih, sasa ndio zitakumbuka inshallah, na misikiti sasa itakuwa na nuru kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni vizuri pia na yule ambaye kwamba amekuja msikitini katika mwezi wa Ramadhani, usimuone kwamba ati yeye wewe ndio bora zaidi yake. Labda iza kwa ndio ameingia kabisa. Sasa umwambie kwamba wewe bwana waswali Ramadhani peke yake, usituletee kiherehere chako hapa. Wewe una uhakika gani kwamba ibada zako za kila siku ziko sawa? Wewe unaswali Ramadhani kumdharau. Zile ibada zako za miezi 11 una uhakika gani kwamba ziko sawa, zimekamilika? Huyo anayeswali mwezi mmoja ukamchezea, usicheze naye. Yule mama angalia, alikuwa yeye ni mchafu na ni muovu, amekwenda kisimani, anakuta mbwa ana kiu, akaingia ndani ya kile kisima, ametoka kunywa maji yule mama. Alipotoka nje anakuta mbwa anaramba hapo nje ya kisima kwa ajili ya kiu, atafute ile unyevunyevu. Akaingia akamtotea maji na hofu yake akamnywisha yule mbwa, fashakara faghafara laha, mbwa akashukuru na akamwomba msamaha yule mama. Mbwa akamwomba msamaha yule mama. Mama alikuwa ni mchafu, ni muovu. Kwa hivyo tuchungeni sana Waislamu, usidharau yoyote katika amali mtu anayofanya. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuwa tunaanza darsa baada ya adhan, kisha inshallah baada ya swala kama dakika 5 tunamalizia darsa yetu, na vile vile kwa uwezo wa Allah akituwezesha inshallah tutazungumzia babu swala fikihi adhuhuri. Kuna wenzangu vile vile tuko nao mashekhe wenzangu, tutapangilia darsa za alasiri pia, na pia vile vile kutakuwa na darsa isha. Huu ni mwezi ambao kwamba Uislamu ni mwezi wa kusikiliza faida katika misikiti, tupate faida inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una alhasana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.